Za kwako.
Nzuri.
Tunaomba ujitambulishe ili watu wakufahamu.
Kwa majina anaitwa Olivia Sanga, mchezaji wa Masala Princess.
Sawa. Mimi nina swali moja kwako mrembo. Kwa nini soka la wanawake wadhamini sio wengi? Lakini kwa nini?
Kwa mtazamo wangu naona mwitikio wa watu kuhusu soka la wanawake umekuwa ni mdogo sana. Japokuwa sasa hivi tunaona at least kidogo unaona mechi nyingi zinaonyeshwa, kwa tunafikiri kwa hapo baadaye inaweza ikawa Mungu akibless wadhamini wanaweza kaongezeka. Lakini kitu kingine ambacho mimi binafsi naona kina tufanya sisi wanawake tukose wadhamini ni kwamba tunapoteza muonekano wetu. Kwa wengi wanahisi kama hawawezi kwenda kuwekeza kitu sehemu ambayo hakuna mvuto. Yaani watu wachezaji wa kike tunapoteza mvuto wa soka la wanawake.
Pia nina swali lingine, na ni changamoto gani ambazo mnapitia kama watoto wa kike kwenye soka?
Changamoto ni nyingi sana. Ikiwa changamoto ya kwanza ni ya wadhamini. Kwa sababu toka nimeanza kufahamu kuhusu soka la wanawake naona mdhamini ni mmoja ambaye ni Serengeti Lite. Lakini ukija kuangalia kwa wanaume wadhamini ni wengi. Utakuta mdhamini huyu yule, mdhamini huyu, mdhamini huyu, mdhamini huyu, soka linakuwa linapendeza. Lakini kwetu sisi ni changamoto kubwa sana hiyo, kwa sababu timu ambazo zinajiweza ni chache, na timu ambazo zinapewa sapoti na vilabu vingine au na makampuni na watu wengine ni vichache. Kwa hiyo hizi timu zingine ambazo ni timu ambazo ni za chini yani zinakosa ile sapoti. Yaani ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa rai yangu mimi kwa wadau, makampuni, tunaomba mje mwekeze kwetu, yani mwekeze huku kwenye soka la wanawake. Ukiachilia tu hiyo, hata serikali tu yenyewe watizame kwa jicho la pili huku kwenye soka la wanawake.
Sawa, kwa kumalizia, unawashauri nini au unawaambia nini wadau wa soka la mpira? Wafanye nini kwenye soka la wanawake ili soka la wanawake likue?
Kwa kweli waongeze nguvu, wawekeze sana kutupushi. Yaani ni kwamba unaweza ukakuta hapa inachezeka ligi, lakini media hapa Dar es Salaam ni nyingi sana. Lakini sasa unakuta wengi ikiwa inacheza ligi ya wanaume, Champion, Premier au michezo hii mingine, media zinakuwa ni nyingi. Lakini kwetu sisi wanawake media ni ziko nyuma sana. Utakuta ni media ambazo zile ambazo zina, yani ni zile ambazo zimeshazoeleka. Ukiingia sana sana utakuta matukio muhimu, soka la wanawake huyo ndo ana post. Lakini media ni nyingi sana kwa hapa Dar es Salaam, lakini wako nyuma sana. Kwa hiyo tunaomba support yao. Yaani hicho ndio kitakachofanya soka la wanawake likue. Hata hizi timu ambazo ziko chini ziweze kuinuka, ziweze kuonekana. Kwa hiyo yani rai yangu mimi binafsi naomba media, yani wawe wanatenga hata yani muda ule kidogo tu hata kufanya interview na wachezaji wa kike wakiwa uwanjani, nje ya uwanja, maisha ya soka yanaendaje hivyo. Yani hiyo itatufanya hata sisi wenyewe kujiona kama tuna thamani, tunathaminika hivyo. Yani mtu atakupata ile nguvu ya kwamba naweza nikapambana hivyo.
Okay, sawa. Na swali pia la mwisho. Inavyosemekana kwamba wao wachezaji wa chini, yani kwa mtazamo wangu hata mimi ninavyoangalia kwenye soka, kila nikiangalia kwa mfano hizi timu kubwa sijui hawa Serengeti nani Girls, wachezaji ni wale wale. Hii ni unaichukuliaje kwa wewe mchezaji ambaye ni chipkizi wa timu ndogo za chini, unaichukuliaje hili swala? Kwa sababu kila tukiangalia timu ambazo zinaitwa national team ni wale wale. Hii inakuwaje yani kwa mtazamo wako?
Binafsi huwa najisikia vibaya. Kwa sababu si kwamba najisikia vibaya kwamba labda kwa kuwa wale ni kwa nini wale wanacheza, no. Taifa ni la kwetu, lakini wachezaji ni wengi sana na vipaji ni vingi, na wachezaji ambao ni wazuri wana uwezo wa kwenda kucheza kama wale wanavyocheza ni wengi sana. Kwa coach wa national team au wale viongozi wale wanao ambao wana coach wanachagua wachezaji kwenda kushiriki mashindano, hemu wawe wanaangalia kote. Leo hii utamtumia sana fit dancer, fit dancer, fit dancer. Fit dancer, kumbuka ana kadri muda unavyozidi kwenda na retire. Sasa utamtengeneza vipi fit dancer mwingine?
Kwa sasa lazima huyu ambaye yuko chini umjengee uzoefu wa kwenda kubato na yule pale. Umjengee uzoefu wa kwamba Fat Dancer akishafikia hatua hii apatikane Fat Dancer mwingine. Opa akishafikia hatua hii apatikane Opa mwingine, apatikane Aisha Masaka mwingine. Kwa hiyo sasa tunaomba hawa makocha wa national team wawe wanapita hata huku kwenye timu hizi ambazo ni za chini, waangalie wachezaji, yani wachezaji wazuri wapo. Watupe imani, watuamini, basi na sisi tutawaaminisha kwa kufanya kazi yao vizuri.
Sawa, nakupa la mwisho. Na kwa ligi zetu za ndani nimeona asilimia nyingi sana wachezaji wengi ni wa kigeni. Hii iko vipi? Na ikiwa ndani tuna wachezaji wazuri na bora sana, inakuwaje? Kwa nini wanachukua wachezaji wa nje?
Kwanza wanatuua wachezaji wa ndani, wanatuua sana. Kwa sababu wengi wanaamini kwamba mchezaji wa nje ni mchezaji ambaye yuko fiti sana au anajua sana au yani yuko bora sana kuliko mchezaji wa ndani. Lakini bado narudi pale pale, watu waamini sisi tunaweza. Yaani wasiwekeze sana nguvu ya kwamba lazima niende nikachukue mchezaji wa Nigeria, nikachukue mchezaji wa Uganda, Kenya, wapi. Hapa hapa ndani kuna wachezaji wazuri ambao hawa wachezaji wa hapa ndani na ndio hawa wanaoenda kucheza mashindano ya national, wanaoshiriki national team, mbona wanaweza.
Sasa kwa kumalizia, unawaambia nini watu wanaotutazama na wadau wa soka?
Kwanza nawapenda na nashukuru sana kwa kutusikiliza. Karibuni sana. Msapoti soka la wanawake. Jamani, yani nawaombeni sana mje mtusapoti. Tuna changamoto nyingi sana sisi kama watoto wa kike, tuna changamoto nyingi sana sana zinazotukabili. Kwa sasa yani tunaomba yani yeyote atakayesikia hii na atakayetazama hii, naomba uje jamani, wekeza chochote kile yani ili kutuinua sisi wanawake. Asanteni sana.
Basi kwa kumalizia, tupende kusema tunawashukuru sana watu wote mnaotufuatilia katika Agiza TV. Mnaona wasichana wanavyoongea kwa uchungu, yani tuwasapoti basi wadau wa mpira, yani viongozi, makampuni makubwa makubwa, tuwape wadada hawa. Tumalizie kwa kusema asanteni sana